Mara ya kwanza kama unafuatilia mkasa wa dada yetu mpendwa anaitwa Eva, basi leo tuko katika sehemu nyingine kabisa ambapo tunapata mwendelezo wa mkasa wa dada yetu, na kama ukupata nafasi ya kusikiliza, basi pata nafasi ya kusikiliza, hii itakusaidia na itakupa darasa. Mimi nikwambie leo tunazidi kuendelea mbele. Wale ambaye alipata nafasi ya kusikiliza siku ya jana, basi leo ni mwendelezo. Tunasema ambapo siku ya jana tulikwama, na si leo tunatamani kwenda kujua yapi ambayo Eva alikuwa anatumia nguvu ipi ya kuendelea kumshawishi mume wake ili aendelee kuwa na mahusiano na mwanamke wa kizungu. Lengo la Eva anasema ni kwa ajili ya kutaka kupata fedha zaidi. Eva anasema katika nguvu ya kumshawishi mwenzangu ili tuweze kuvuna pesa kwa huyu mwanamke wa kizungu, na mume wangu amekubali. Hatua ya kwanza mwenzangu amekubali na tumeanza harakati, na kuna fedha nyingi ambazo mwenzangu amekuwa akizipata. Na mama huyu mwanamke huyu wa kizungu tumekuwa tukipata fedha nyingi sana, tukivuna fedha nyingi sana. Sasa mara nyingi fedha zimezidi kuwa nzuri, yani zimezidi kuwa tamu kwetu tunapozipata, tunapozitumia pia. Siku moja mume wangu aliporudi nyumbani na baada ya kuonekana kabisa hana raha, na mimi nikamuuliza kuna jambo ambalo linakusumbua, na mimi nitaka kujua kwa sababu si kawaida yake. Ni pale ambapo yeye aliniambia sasa huyu mwanamke wa kizungu amemwambia lazima wakae faragha, yani lazima wakae sehemu, lazima huyu mume wangu, yani yeye awe na huyu mama wa kizungu kimapenzi, lazima wafanye jambo lolote ili mambo mengine yaendelee. Akasema hatoweza kabisa kukubali, na ili mambo mengine, malengo mengine yafanyike, lazima huyu mama wa kizungu aweze kulala na mume wangu. Haya anatueleza binti anaitwa Eva.
Simulizi Extra.
Yes, tulikuwa tunaweka mambo sawa yakae vizuri ili tuendelee na mkasa huu wa dada yetu anaitwa Eva. Eva anasema ili mambo yaendelee lazima huyu mume wangu aweze kushiriki tendo la mapenzi na huyu mama wa kizungu ili tuendelee kupata na kunufaika na fedha ambazo huyu mama ataendelea kutupa. Mume wangu alikataa kabisa. Mimi nilimwambia mume wangu, mimi ninavyoona, naomba sana mume wangu uweze kukubali. Si kwamba mimi sikupendi mke wako, nakupenda sana mume wangu, lakini kutokana na hali halisi ya maisha yetu yalivyokuwepo magumu, hali ya umaskini katika familia zetu zote mbili, kwetu ni maskini na kwenu pia ni maskini. Sasa lazima tufike mbali, huyu mama atatutoa. Nakumbuka mume wangu akaniambia, mke wangu unaniambia mimi nikafanya haya mambo, ina maana wewe unipendi, kwa nini unanitoa mimi sadaka? Nakumbuka nikamwambia mume wangu, mimi nakupenda sana, lakini itakuwa haina maana kama tukija kupata familia watoto tukute tukiwa na haya maisha. Haya maisha ni magumu sana, lakini huyu mama atatusaidia. Tazama, mwanzo tu tulipata fedha hapa, tukawa tunabadilisha mboga, tunapata vitu vidogo vidogo, si haba. Sasa wewe ukisema usifanye hivyo mume wangu, utakuwa unakosea. Na kila jambo ambalo Mungu analiruhusu huwa linakuja kwa mlango tofauti. Linaweza likaja kwa picha mbaya ukaona ni baya, lakini ndani yake limebeba neema. Neema ambayo sisi itatupa nafasi nzuri kwenye maisha yetu na kubadilisha mtazamo wa maisha yetu kabisa. Kwa nini unakataa mume wangu? Mimi mke wako nimekuruhusu, lakini naomba tuwe makini. Naomba utumie chochote ambacho unaweza kukitumia, usiende tu hivi mzima mzima, kwa sababu sio kapata maradhi mume wangu. Nakumbuka sana sana sana, mimi kama mwanamke, mimi kama mama, mimi kama mama katika familia hii, nilimshawishi sana mume wangu, lakini mume wangu huyu hakutaka kabisa kukubali hili jambo. Zaidi sana aliniambia, mimi nimeshalifunika jambo hili, sitaki tulijadili tena. Lakini mimi nilizidi kumsumbua mume wangu.
Nikajaribu kumpa na mifano ambayo ipo hai. Nikamwambia mume wangu, tazama. Tazama familia za wenzetu wengine, tazama mambo yanavyozidi kuwa mazuri. Wenzetu wanajenga majumba mazuri. Huku ni kijijini tupo, lakini wamejengea wazazi wao nyumba baada ya kwenda huko Ulaya. Wewe mume wangu unakuwa ni mbishi tu. Mimi nimekuruhusu, sio kwamba mimi sikupendi. Mimi ni mke wako, nakupenda sana, lakini mimi nimekuruhusu mume wangu. Mimi naamini hili dili tunalicheza mimi na wewe. Hakuna mtu atakayejua kama tunafanya nini mimi na wewe. Bado mimi nitakuwa dada yako. Yaani mimi nitakuwa kama vile dada. Wakati unajieleza kwa huyo mzungu na ameshaanza kutupa misaada. Sasa kwa nini unakataa? Tushaanza kunogewa na hizi pesa, alafu unafika katikati unakataa. Mimi mume wangu mimi sitapenda. Sitapenda kabisa. Mara nyingi nimekuwa nikimshawishi mume wangu. Tena nikimshawishi kweli kweli aweze kukubali. Na mimi kama mwanamke unajua, akirudi nina hiyo mada, akitoka nina hiyo mada, akirudi nina mada hiyo hiyo tu. Akitoka mara nyingi nimekuwa nikimshawishi mume wangu. Nakumbuka siku moja mume wangu akaniambia hivi. Akaniambia, umeamua kunitoa mimi sadaka, si ndio? Mke wangu umeamua kunitoa mimi sadaka. Mke wangu mpenzi, hivi mwanamke huyu akija akagundua wewe ni mke wangu mimi na tunamfanyia mchezo mchafu kama huu, hivi huoni kama itakuwa ni mbaya zaidi? Nakumbuka sana mume wangu aliniambia hii kauli. Akaniambia, mke wangu, unategemea tutafanya hili baya tu, tutaficha tu, hakuna siku labda itakuja kujulikana haya? Hapana. Hapana mke wangu. Lazima kuna wakati ukweli unakuja kujulikana. Naomba tuache haya mambo. Naomba tuachane kabisa na hivi vitu. Mume wangu aliongea kwa uchungu kweli kweli, aliongea kwa uchungu sana. Lakini mimi nikazidi kubaki pale pale. Nikamwambia mume wangu, wewe una wasiwasi gani? Una wasiwasi gani? Nani atakayesema? Hivi mume wangu, wewe unafikiri watu wote pale kambini ambao wameenda nje, unafikiri wameenda nje kwa sababu eti ni kweli mayatima? Unafikiri ni kweli wengine labda hawana wake zao au wengine hawana baba, hawana mama? Watu mume wangu wanatengeneza maisha. Watu huwa wanatengeneza maisha. Na huyu mama akaja kwenye maisha yetu, sisi tumfaidi, tuvune fedha. Nakwambia ni kama vile unielewi. Hivi wewe mume wangu unaona raha kukaa kwenye lile geti pale kambini tu? Lile geti wewe umeridhika na yale maisha? Utakaa pale kwenye lile geti mpaka lini? Mume wangu, maisha yanatengenezwa. Yeye anatengeneza kwa nguvu zozote ili maisha yabadilike. Maisha yabadiliki kirahisi rahisi tu kwa kuongea tu eti watu watatuelewaje? Unajua niliongea kwa jazba kweli mpaka mume wangu nakumbuka aliongea kauli hii. Akasema, mke wangu sawa. Sawa mama, sawa. Hakuna shida. Mara nyingi umekuwa ukipanda juu ya kichwa changu. Mara nyingi umekuwa ukifanya mimi ni, yani ukitaka mimi nikusikilize kila unachokisema. Sawa, sawa, sawa. Nitafanya hivyo unavyopenda, nitafanya hivyo mamangu. Nitafanya hivyo. Mume wangu alitikia, lakini bado alikuwa hana amani kabisa na kile ambacho mimi namshinikiza kukifanya. Niliendelea kumshawishi mume wangu mpaka nihakikisha kabisa amekubali, lakini pia katika juhudi zote nilizozifanya hatimaye mume wangu alikubali. Ingawa alikubali akiwa hana amani kabisa. Nakumbuka siku ambayo mimi mwenyewe ambayo mume wangu alirudi nyumbani siku hii, akaniambia, mke wangu, ile siku ambayo nilikuambia nahitaji sasa mimi, yule mama wa kizungu ananihitaji ndo leo. Kwa hivyo leo mimi nimekuja kukuambia kwamba sitarudi nyumbani. Usiku wa leo ni usiku ambao utalala mwenyewe. Unajua haya mambo mimi ndo nimeyaruhusu. Lakini huwezi amini sentence hii mume wangu alioniambia, kama mwanamke niliumia kweli kweli, iliniuma sana. Lakini nikawa sina jinsi kwa sababu mimi ndo nimemruhusu. Nakumbuka tena karudia mume wangu akaniambia, kama ukijisikia nimekutenda mabaya basi jua nipo katika nguvu ya maamuzi yako. Wewe ndo uliniruhusu na siku ndo leo.
Na tumeshaweka appointment kabisa na yule mwanamke wa kizungu, na muda sio mrefu amesema anakuja nyumbani, anakuja na gari kuja kunichukua mimi, lakini pia kuna zawadi anakuletea. Kweli baada ya dakika kadhaa gari iliingia hapa nyumbani. Huyu mama mwanamke wa kizungu alishuka akaingia ndani, akamkuta tayari mpenzi wangu, mume wangu ameshajiandaa, ameshavaa vizuri sana. Siku hii mume wangu alipendeza sana. Unajua mwanaume huyu ni mweusi, akicheka meno yake ni meupe sana, tena weusi wake ni weusi ule wa kuteleza. Sasa mimi naweza nikasema hapa sasa na hivi tena kuna vivazi fulani viungo ambavyo mzungu alimpa, basi amevaa kapendeza kweli, mpaka mimi nikawa naumia. Yaani naumia ninavyomuona hapa akiwa amependeza, na hasa nikijua hapa anaondoka na huyu mama wa kizungu. Lakini mama kizungu alikuja akanipa tena pesa, alinipa fedha nyingi sana, kwa sababu mimi ndo dada mtu tena, ndo wifi tena, ndo wifi mtu tena, ndo nikaagwa hapa tena mimi. Hawa wanatoka, mlango kafunguliwa, mume wangu akanipungia mkono kama anaondoka, mimi nikampungia mkono kama kaka yangu. Sasa maana hapa tena ndo huyu mama wa kizungu kaja anamchukua, wakaingia kwenye gari wakaondoka. Sasa walivyoondoka usiku ule ukapita, asubuhi mimi nikajua lazima mume wangu atarudi asubuhi. Huwezi amini, asubuhi nimeamka mapema kweli, mimi ndo nimeruhusu, lakini moyo wangu haukupata amani. Usiku wote sikupata usingizi. Nakwambia kitu sijui unanielewa. Yaani usiku sikulala. Yaani nikigeuka huku, yaani nikigeuka kunajisikia vibaya kwenye moyo wangu. Lakini asubuhi kumepambazuka, nikaangalia muda, mume wangu bado hajarudi. Nakumbuka mchana jua limetoka, bado mume wangu hajarudi. Jioni tena mume wangu bado hajarudi. Unajua niliogopa, nilishtuka, nikasema jamani, sasa yani kulala ndo amelala, yani ndo kulala tena, yani si aliniambia asubuhi lazima anarudi, yani mpaka jioni jamani. Muda ukazidi kusogea, muda ukazidi kusogea, jioni ikafika tena usiku. Nakumbuka majira ya usiku sana, kama majira ya saa 5 hivi, mume wangu ndo anarudi tena, anarudi mwenyewe tena akiwa amechoka kweli kweli. Alivyorudi tu akajitupa kwenye kiti amekaa. Namwambia mume wangu, umeingia kama kivuli tu, yaani umechoka, umechoka mwenyewe, niambie za huko. Nakumbuka mume wangu akaniambia za huko tena we hazikuhusu. Nikamwambia mume wangu unaniambia zinihusu wakati mimi tunafanya deal na ili deal tena wewe unaniambia zinihusu? Kimekupata nini? Nakumbuka mume wangu akanijibu tena kwa sentensi nyingine. Akaniambia kimenipata kile ambacho umenituma niende kukifanya. Mke wangu wewe huna huruma kabisa. Hivi mama kama yule kweli, kwa nini umenituma niende kufanya hilo jambo? Kwa nini mke wangu umeamua kunitoa sadaka? Kwa nini lakini umenitenda jambo kama hili? Nakumbuka sana nikamwambia mume wangu, hebu niambie, vipi mama wa kizungu amefurahi? Mume wangu nikwambie kitu, yaani mimi natamani yule mama wa kizungu tuendelee kuvuna pesa kutoka kwake. Usikute huko umeenda kuwazawaza, umeenda kuleta vitu vya ajabu. Mimi nataka kule ukute yani mama wa kizungu amekufurahia ili sisi tuzidi kupata fedha. Usikute umeenda kule ukaanza kuniwaza kuniwaza wakati mimi nimekwambia uende kufanya kazi. Kazi imekueje? Ndio maana nakuuliza za huko, wewe unanijibu mimi vibaya. Nakumbuka nilizidi kumchota maneno mume wangu nijue kulikuwa kuna nini. Lakini mwisho wa siku mume wangu alinipa majibu haya. Aliniambia, yani mama wa kizungu, yani mke wangu sijui tutafanya nini. Mama wa kizungu amezidi kunipenda. Mama wa kizungu amening'ang'ania.
Mama wa kizungu yani hataki kusikia kitu kingine zaidi ya kutaja jina langu muda wote. Sijui itakuweje. Nakumbuka sana mimi nilitabasamu. Nikamwambia sasa si umeona mambo ndo hayo sasa. Sasa hapo ndo pakupata pesa. Na kuhusu nyumba, hapo ndo pakumwambia tujenge na nyumba. Kama umefanya hivyo basi unakuwa umefanya kazi nzuri sana mme wangu. Hapo ndo pakujenga na nyumba sasa. Haya ni mimi nilikuwa nazungumza na mume wangu baada ya kutoka huko kwa hiyo mama wa kizungu. Maisha yakasogea, nyakati zikazidi kuendelea. Nakumbuka siku moja. Siku moja mume wangu aliniambia hivi: mke wangu mama wa kizungu naona ameniambia sasa hivi itabidi kwa hii wiki nikae kule mara kwa mara, yani niwe na muda naye zaidi. Kwa hiyo mke wangu sitakuwepo kwa muda kama wa wiki moja, yani nitakuwa tu nipo round na yeye, yani tunakula tu bata hapa hapa Kigoma, sio mbali, hapa hapa Kigoma. Nakumbuka nilimwambia mume wangu, una kichaa wewe? Wewe una kichaa eti? Yani mimi nimekwambia tufanye kazi tupate pesa, wewe umeanza kunogewa hivi. Kumbe we ni mwanaume ambaye ni mpumbavu. Yaani mimi nimekwambia ufanye kazi, unakuja unaniambia una wiki moja ya kwenda kutembea na mama wa kizungu hapa hapa Kigoma, na wakati hatuna hata tofali ambazo zimeshamwagwa hapa, hatuna mchanga ambao ushamwagwa hapa. Hiyo nyumba inayojengwa inajengwa wapi? Nakumbuka mume wangu aliniambia hivi, mke wangu, mambo mazuri hayataki haraka. Haya mambo yapo kwenye process. Huyu ni mzungu, wazungu hawataki pupa, lazima watatuma mainjinia wao wanaowaamini wao, watakuja hapa kuangalia nyumba inajengwa ya aina gani, kwa sababu mke wangu, nyumba niliyoichagua mimi ni nyumba kubwa. Nakumbuka mimi nikamwambia kweli? Mume wangu akaniambia nyumba kubwa ambayo itahitaji injinia aje apime, tujue tunajenga nyumba kubwa kiasi gani. Wazungu hawakurupuki mke wangu. Wazungu si watu wa kuambia tu jambo leo kesho linafanyika. Wazungu wanakwenda kwa protocol sana. Yaani lazima watume injinia aje pafanyike ukaguzi, kwa sababu pia ule mzungu amesema si tu nyumba, ila anataka tujenge paka kisima, yani kisima cha kisasa, ambapo hapa kijijini, hapa wilayani kisima tutakuwa nacho sisi tu, ambacho tutakuwa tunauza na maji, tunapata pesa. Kwa hiyo usikurupuke tu mke wangu. Na haya mambo ili yakamilike, lazima mimi niendelee kujitoa kimasomaso, niendelee kumpa kazi nzito ambayo wewe unaniambia nijitoe, na ndio najitoa kweli kweli. Siku moja tu ile nyumba ije, mpana mke wangu, lazima mimi niendelee kutumika mpaka huyu mama aendelee kutoa mapesa na ananipenda. Haya maneno alikuwa ananiambia mume wangu, na hii ni baada tu ya mimi kama mke wake kumruhusu. Hii ni safari ya dada yetu anaitwa Eva kutokea Kigoma, namna ambavyo amemruhusu mume wake aweze kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mama wa kizungu. Safari ilianza kama vile mchicha, hatimaye sasa hivi safari yao ya mahusiano na mzungu imekuwa kama vile mti wa mbuyu. Ilianza kwanza hamkubali, baada ya hapo Eva akamshawishi mume wake akamkubali, na baada ya hapo wakaingia kwenye mahusiano ya ndani zaidi, na hatimaye sasa hivi mama wa kizungu anahitaji wiki moja ya kuwa na huyu kijana. Baada ya kukamilisha mkasa huu, hapo baadaye kidogo, baada ya kutoka hapa studio, basi nitaweza kumposti dada yetu Eva, umuone pale mjini Instagram, na ametupa ushuhuda wa kutosha kabisa na ushujaa wake, ili Watanzania muweze kumuona. Na ni rahisi sana, unaweza ukaachia maoni yako hapo, nami mwisho wa mkasa huu tunapokamilisha ile sehemu ya mwisho ama episode ya mwisho, nitakuja kusoma maoni yako. Ni kupitia Instagram, napatikana kwa jina la Kijumbe Brand. Utanifollow hapo, utaandika, usiache nafasi, andika tu Kijumbe Brand. Baada hapo utanifollow, na kisha baada ya kutoka hapa nitaiposti ile picha ya dada yetu Eva kutoka Kigoma. Nawe hapo jukumu lako ni kuweka maoni yako, kila ambacho wewe unajifunza mpaka mwisho wa mkasa huu. Safari bado ni ndefu na bado tunayo nafasi Usipo comment leo utakomenti hata kesho, nami mwisho wa mkasa huu nitakuja kusoma maoni yako. Lakini kumbuka, kwa sababu unatumia Vodacom, Vodacom wanaendelea kukufurahisha wewe kwa sababu liko bando pale la nguvu kabisa kutoka Vodacom. Wewe piga tu nyota 149 nyota 01 alama ya reli, basi hapo ndipo ambapo utakapoendelea kujidai na kuingia napo hapo Instagram. Lakini pia nikwambie kupitia Star Times ndipo pekee unapopata burudani nyingi sana na ukaenjoy na tamthilia nyingi za kinyumbani ziko hapo. Tukasikiliza yale ambayo dada yetu Eva anatueleza. Hawa ni wahisani wetu. Eva anasema, mimi kama mwanamke nimepata maumivu na kuumia haya ambayo mume wangu sasa ananieleza, lakini kwa sababu fedha ni tamu sana. Yes, ukiniambia kwamba mimi namchukia mume wangu, nitakwambia hapana, ninampenda sana mume wangu, na kuna wakati nasikia wivu kabisa na yeye, lakini tu nitafanyaje? Fedha zimeanza kutapakaa katika nyumba yetu. Hiki ni kinyumba kidogo, bado hatujaanza hata kujenga, na hii ndo ahadi ambayo mume wangu mimi ameniahidi. Nakumbuka sana mimi nilimwambia baba, nenda, lakini kuwa makini, bado mimi nakupenda sana mume wangu. Hili ni deal tunalicheza mimi na wewe, naomba usije kunigeuka. Nakumbuka mume wangu aliniitikia akaniambia sawa. Baada ya kumruhusu mume wangu alifungua mlango kama anakimbizwa. Yani kama anakimbizwa, ni kama unajua, ni kama vile mtu kakumbuka kitu fulani ambacho ni kitamu. Yani kuna chakula ukikipata chakula fulani kitamu, sasa ukiambiwa hebu fanya kazi kwa sisi, ukiwa labda ni mtoto, wazazi wamekupa kazi ya kufanya, na kwambia ukimaliza kufanya kazi nitakununulia chipsi mayai, au ukimaliza kufanya kazi nitakununulia soda. Basi ndivyo ambavyo mimi nilivyokuwa nazungumza na mume wangu. Baada ya kumaliza mazungumzo naye, alifungua mlango kama anaruka. Yes, anamuwahi mwanamke wa kizungu. Siku zikasogea, nyakati zikasogea, siku, wiki ikapita, mume wangu akarudi. Na siku mume wangu aliyorudi aliniambia sentensi hii. Hii ni sentensi nzito sana ambayo yeye aliniambia siku hii. Mume wangu aliniambia hivi: mke wangu, wiki imekuwa ni nzuri sana, na hizi ndo fedha ambazo mwanamke huyu wa kizungu amenipa tena, na hii ni zawadi yako. Ameniambia nikuletee. Amesema mpelekee dada yako. Yaani mimi najulikana ndo dada yake, yani ni wifi yake sasa. Nakumbuka nilipokea zawadi, lakini mume wangu alikuwa kuna kitu anataka kuniambia. Nikamwambia niambie, una jambo niambie. Mume wangu aliniambia sentence hii. Aliniambia mke wangu, huyu mama wa kizungu sijui itakuweje. Nikamwambia kwa nini mume wangu? Mama wa kizungu huyu amenipenda, amenipenda, amenipenda sana. Nikamwambia sasa mke wangu, huyu mama wa kizungu anataka twende naye nje. Yaani niende naye Ulaya, huko kwao huko. Na kwa taarifa ambazo ameniambia alikuwa na mume wake, lakini mume wake amefariki. Kwa hiyo yeye yupo na mtu ambaye tangu amekuwa na mtu ambaye nimempa furaha, nimempa raha, yani amejua kufurahia raha zangu mimi, amenipenda kweli kweli. Amesema kijana, mimi nimemfurahisha kweli, inabidi hataki nikae mbali na yeye. Sasa muda wake wa kukaa hapa unapokaribia kwisha, anataka twende tuondoke naye. Nakumbuka sana mume wangu alinieleza haya. Mimi nikamwambia mume wangu, kwenda nje sio shida. Si anajua wewe umetoka katika familia, wewe ni yatima. Si anajua hicho kwamba huna baba huna mama. Mume wangu akaniambia anajua. Anajua mimi ni dada yako. Mume wangu akaniambia anajua. Sasa mwambie hivi, mimi siwezi kwenda nje, siwezi kwenda Ulaya mimi na wewe tu. Mdogo wangu ama dada yangu nikimwacha huku Tanzania, huku mazingira ni magumu huku Kigoma. Mwambie twende wote. Mke wangu, twende wote tukafanyaje sasa? Anataka kwenda na mimi. Nakumbuka mimi, na Mungu anisamee, nilimpiga kibao mume wangu.
Nikamwambia, we mume wangu una matatizo, una kichaa, kwa nini unataka kuligeuka dili letu? Yaani wewe uende na huyu mama kizungu uniache mimi? Mama wa kizungu si anajua tupo wawili? Si anajua mimi na wewe ni ndugu? Si anajua mimi ni dada yako, mimi ni mdogo wako, na sisi ni yatima? Sasa wewe unaendaje huko uniache mimi? Mwambie wewe unahitaji kwenda na mimi. Na yule mama anaelewa kama amekufurahia na amekupenda, atakuwa yuko tayari kufanya lolote lile kwako. Kwenda na mimi hatokataa. Hujamwambia, kamwambie. Nakumbuka siku zikasogea, mume wangu asubuhi akaenda kazini na akaniahidi kwenda kumwambia hicho ambacho mimi nimemtuma. Ni nini Eva anatueleza? Endelea kusikiliza mkasa huu, bado sijaaga, bado tupo.
Simulizi Extra.
Eva anasema mume wangu baada ya kwenda kazini na akarudi, nikamwambia vipi, imekuweje? Nakumbuka mume wangu akaniambia, mama wa kizungu huwezi amini, amekubali. Basi mimi niliruka ruka, nikafurahi, nikamwambia mume wangu kweli? Mke wangu kweli kabisa amekubali, kwa tunaondoka wote. Nikamwambia mume wangu, yani naona ndoto yangu imejibiwa. Mume wangu, ni kwa muda mrefu nilikuwa natamani kwenda Ulaya mimi. Jamani, watu wameenda Ulaya kwa kuitana majina hapa. Hapo kambini hapo. Kipindi ambacho mjomba wangu alikuwa anafanya kazi nilishapambana, nikamwambia mjomba, na mimi naomba niende Ulaya. Mjomba alikataa. Mjomba akapambana kweli, lakini bado. Lakini mume wangu, hii ndo nafasi sasa. Yaani nikwambie kitu, mume wangu, tukienda Ulaya, huyo mzungu tukivuna fedha tena huko Ulaya, wewe tunamkimbia, tunamgeuka, tunabaki huko huko, tunapambana sisi kivyetu vyetu. Nakumbuka mume wangu akaniambia, unafikiri ni rahisi mke wangu? Mimi nategemea labda ungeniambia tuachane na hili jambo. Wewe una support twende Ulaya. Haya, tunaenda kwa mtu ambaye hatumjui. Hivi unafikiri tukifika kule akitugeuka, tutarudi wapi? Tutarudije? Tunaenda wapi? Kwa nini mke wangu umekuwa na tamaa? Kwa nini umekuwa na tamaa ya kutaka kufika, ya kutaka kupata vitu vikubwa kwa urahisi? Nakumbuka nikamwambia mume wangu hivi, mama wa kizungu huyu hana baya hata dogo. Yaani mama wa kizungu hana baya hata kidogo. Kwa kipindi ambacho tumeshakuwa naye, katubadilishia mambo mangapi hapa kwetu? Tumeshakula fedha zake kiasi gani? Hayo mabaya si angekututenda tangu yupo hapa Tanzania, tangu yupo hapa Kigoma. Mbona ni mama mtu mzuri tu. Mume wangu wewe una matatizo. Huyu mama hana shida yoyote. Lazima tuende, lazima tuende Ulaya. Hamna shida yoyote. Hamna shida itakayotukuta. Mume wangu, ni mimi nimefurahi kweli, yani ndoto yangu imejibiwa. Tutajenga. Haya nilikuwa nayafurahia yale ambayo mume wangu alinipa majibu yake kwamba safari ipo. Lini tunaondoka na tunaenda vipi? Mume wangu aliniambia tujiandae, safari ipo karibuni, tutaenda Ulaya. Haya ni yale ambayo ndugu yetu Mtanzania mwenzetu anaitwa Eva amepata nafasi ya kuzungumza na Radio Kila FM, nami Kijumbe Brandi nikapata nafasi ya kumsikiliza kutokea pale Kigoma. Na hii niseme asante sana kwa wewe rafiki ambaye umechagua kuisikiliza simulizi. Na tangu umeanza kusikiliza simulizi, basi huu ndo mkasa wa kwanza ambao ni mkasa wenye kufurahisha zaidi, ni mkasa uliobeba maudhui mengi ya mapenzi ambayo yapo kwa watu wetu wawili hawa, Eva pamoja na mpenzi wake. Sasa kama kuna kijana anasikiliza, ni muda wake kujifunza kitu hapa. Lakini pia kama kuna familia inasikiliza haya, ni nafasi ya pekee kujifunza kitu katika hiki ambacho dada yetu anatueleza Eva kutokea Kigoma. Mimi nikwambie nashukuru sana wahisani wangu wakubwa kabisa ambao ni Vodacom Tanzania, lakini pamoja tukiwa na Star Times ambao ametupa nguvu kubwa sana kufanya yale wewe ukasikia. Mimi nikwambie kesho ni Ijumaa, usikose mwendelezo wa mkasa huu kabisa kabisa, na mengi ambayo ukiona unazidi kupata darasa na somo, basi utaweza kuweka maoni yako hapo na mengi zaidi uendelee kujifunza. Hii ni Kili FM 87.5. Mimi naitwa Kijumbe Brand, yule swaiba wako.
Rafiki yako ambaye watu tunakutana hapa siku zote za jioni. Yupo dada yetu anaitwa Anet Kushaba, wimbo unaitwa Focus. Ni wimbo ambao naondoka nao. Endelea kupata burudani na endelea kumwambia rafiki na swaiba kwamba tunakuwa na simulizi. Nikutakie jioni njema.
Simulizi Extra.
Only on you, Jesus. Only wewe Baba. Nowadays, some people act like them are Pharisees. They do that, them are dressed like sheep, but they're hypocrites. Your bad energy go far